Leo nimekuletea ramani ya vyumba vitatu na kama kawaida yangu nitakwenda kukuchambulia ramani hapa unayoiona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba usikae mbali na video hii hapa, uende ukasikilize mwanzo mpaka mwisho kwa sababu najua kipo kitu ambacho utaenda kuondoka nacho. Naitwa Dr. House, ni engineer wa ramani na ujenzi. Twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Hii ramani unayoiona mbele yako hii ni ramani ya vyumba vitatu, na ndani ya ramani hii hapa bwana kuna kila kitu isipokuwa sasa vyumba viwili ni vyumba vya kulala vya kawaida, ila chumba kimoja ni master. Naweza nikasema chumba kimoja ni kwa ajili ya baba na mama. Kwa wadau ambao wanaishi na familia nadhani wananielewa nini namaanisha. Ila bila kupoteza muda nitaomba niende nikaielezee ramani hapa taratibu mwanzo mpaka mwisho. Twende moja kwa moja kwenye point. Point yetu bwana, ndani ya ramani hapa kuna sitting room, yani inamaanisha kuna sebule. Nyumba hii hapa ina vyumba viwili na ina chumba kimoja ambacho ndo kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwa ajili ya wenye nyumba, yani baba na mama. Ramani hii hapa ina jiko, ina store na pia ina baraza ya mbele na ina baraza ya nyuma. Ramani hii hapa ina ukubwa wa mita 11.9 na ina urefu wa mita 11.1. Pia ili uweze kukamilisha ujenzi wa ramani hii hapa, mdau wangu, unahitaji uwe na vitu vifuatavyo. Kama una peni na karatasi, na kuomba uchukue peni na karatasi uanze kunoti kimoja baada ya kingine, kwa sababu naelewa sio rahisi kuvikalili vyote kutokana na vitu vyenyewe ni vidogo vidogo afu pia ni vingi. Ramani hapa ili iweze kukamilisha inatakiwa uwe na tofali zilizopungua tofali za msingi, lakini tukiwa na tofali za msingi tofali 1000 za inchi 6. Natakiwa uwe na tofali za boma tofali 2000 za inchi 5. Natakiwa na mifuko ya simenti isiyopungua mifuko pisi 50. Natakiwa uwe na nini kingine hapa ambacho nataka ukisahau. Natakiwa uwe na nondo saizi milimita 12. Natakiwa uwe na mchanga kenta 2. Natakiwa uwe na kokoto. Natakiwa uwe na mbao kwa ajili ya kupaua. Natakiwa uwe na bati pisi 80. Na ukishakuwa na hivyo vyote ambavyo nimekuorodheshea hapo, basi unaweza ukawa umekamilisha mchakato mzima wa kujenga boma hili hapa la nyumba hii unaoiona hapo. Kwenye finishing sasa, mfuko wako utaongea nini unataka, nini unakitaka ni kwenye finishing, kwa sababu hiyo ni hatua ya mwisho, na naweza nikasema ni kwenye swala zima la deco, nikiwa namaanisha kwenye utaamua sasa utaipamba nyumba yako vile unavyotaka wewe kutokana na mfuko wako na uwezo wako. Lakini masuala ya msingi, yani vitu vya msingi ambavyo vitaweza kukamilisha kusimamisha mjengo huu hapa ambao unauona ni hivyo ambavyo nimeshakutajia. Kwa wewe mdau wangu, sasa hapo kilichobakia ni kufanya maamuzi, nini unaacha, nini unachukua. Bwana, mimi naitwa Dr. House, ni engineer wa ramani na ujenzi, napatikana Mbezi. Kama una swali lolote unaweza ukaniuliza hapo bure, nitakujibu bila shaka. Napatikana Mbezi, namba zangu za simu hizo hapo chini. Asanteni sana wateja wangu, karibuni.